Ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Bwana ndiye mchungaji wangu,
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu,
sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye
Bwana ndiye mchungaji wangu,
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu,
sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Sitapungukiwa na kitu.
Hakika wema na fadhili zitaniongoza siku zote za maisha yangu, maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Bwana milele.
Bwana ndiye mchungaji wangu,
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa,
sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu,
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu,
sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu zangu wapendwa, kwa namna ya pekee wafiwa wote na waombolezaji wote mnaojiunga nasi na wote mliosindikiza mwili wa marehemu mpendwa wetu Baba Siegfried. Tunajiandaa sasa kimsingi na adhimisho la misa takatifu, lakini kwanza tunaupokea mwili wake hapa kanisani. Kanisa ambalo Baba Siegfried alikuwa abate kwa miaka 25 na kusoma misa nyingi. Baadaye tutapata nafasi ya kuadhimisha misa takatifu ya kumwombea na ya kumsindikiza. Kwa sala na maombi yetu tumwombee huyu mzee wetu ili Mwenyezi Mungu aweze kumtakasa na kumstarehesha kwake mbinguni. Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako
Salamu Maria. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote milele.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
E Mungu Baba yetu mwenye huruma na mwingi wa rehema, miili yetu ni kazi yako takatifu. Mzee wetu Baba Siegfried aliingia mara nyingi kanisani humu alipokuwa hai pamoja na watawa wenzake kwa ajili ya kutolea misa na kukuabudu, kukusifu na kukushukuru, pia kukuomba. Tunapoingiza sasa mwili wake kanisani, tupate kukutolea sala na maombi yetu kwa sadaka ya misa itakayofuata kwa ajili yake. Tunakuomba utusikilize na kupokea sala zetu, ili kwa wako mzee wetu apate kutakaswa na mwisho awezeshwe kukuona na kukaa nawe milele mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Raha ya milele umpe Bwana. Raha ya milele umpe Bwana.
Bwana. Apumzike kwa amani.
Pumzike e Bwana.
Uyafute makosa yaliyompata alipokosa kutimiza mapenzi yako kwa hila ya shetani na kwa udhaifu wake mwenyewe. Waamuru malaika wako watakatifu waipokee roho yake kwa mbinguni na kuipeleka katika ufalme wako kusiko na uchungu wala sikitiko wala lalamiko, bali zinapofurahi roho za waamini kwa heri na shangwe. Tena siku ya mwisho, siku ya hukumu kuu, mjalie mtumishi wako Baba Abate Siegfried kusimama kati ya watakatifu na wateule wako, apate kushiriki utukufu wa milele uliowawekea wale wakupendao. Ndio utukufu ambao jicho halijauona wala sikio kuusikia wala moyo wa kibinadamu haujautambua. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Raha ya milele mpe Bwana, astarehe kwa amani. Basi nipende kuchukua fursa hii kuwakaribisha basi tuweze kutazama mwili wa marehemu na kuendelea kuomboleza. Karibuni.
Unione huruma, e Bwana Mungu wangu, ninakuja mbele yako, e Bwana Mungu wangu, kwa ajili ya makosa yangu, kwa ajili ya makosa yangu, usinihukumu Bwana. Usiniache Bwana, mimi mtumishi wako, kwa ajili ya makosa yangu, kwa ajili ya makosa yangu, usinihukumu Bwana. Unione huruma, e Bwana Mungu wangu, ninakuja mbele yako, e Bwana Mungu wangu, kwa ajili ya makosa yangu, kwa ajili ya makosa yangu, usinihukumu Bwana. Mwenyezi akujalie raha ya milele, mpendwa wetu na baba yetu Abate Siegfried. Leo mapenzi yake Mwenyezi yametimizwa, nasi hatuna budi kupokea.
Ni kiripoti kutoka kanisa hili la Ndanda ambapo mwili wa marehemu Abate Siegfried Hertlein umewekwa hapa, na leo ni siku ya maziko yake.
Katika kanisa la Bikira Maria Msaada wa Kristo, Abasia ya Ndanda, Jimbo Katoliki Mtwara, ambapo leo ndio yanafanyika maziko ya Abate Siegfried Hertlein.
Abate Hertlein Siegfried yeye alizaliwa mwaka 1931 na alitumika kama abate kwenye abasia hii ya Ndanda kwa miaka 25.
Leo tarehe ya 14 ya mwezi wa 7 mwaka 2023, ndipo ambapo
Tunamwaga
kwenda kuhifadhiwa katika makaburi yaliyoko jirani hapa, tayari kwa kusubiri ufufuo siku ya mwisho. Naitwa Pasco Maziku kukuletea taarifa hizi kutoka katika eneo la tukio Ndanda, na tuendelee kumwombea kama ulivyosikia habari za Abate Siegfried ambaye alihudumu hapa kama abate kwa miaka 25, na kipindi hicho unaambiwa yeye ndio alikuwa kama askofu wa jimbo.
Lakini abate huyu aliyezaliwa mwaka 1931 na leo ndiyo ibada ya mazishi itafanyika hapa katika abasia hii ya Ndanda.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu.
Tuketi tusikilize wasifu wa marehemu Abate Siegfried. Wasifu wa marehemu baba mpendwa wetu Siegfried. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Abate mstaafu Siegfried, kwa jina la ubatizo Oswald Hertlein OSB. Kwa wale waliomjua abate mstaafu huyu, hakika wataweza kuhusisha maisha yake bora na yenye mafanikio kama mtawa na misionari. Na nukuu hiyo ya Mtakatifu Paulo iliyonukuliwa mwanzoni kwa kifo chake kilichotokea siku ya tarehe 8 Julai, siku ya Jumamosi 2023 saa 4 usiku katika hospitali ya Mtakatifu Benedikto Ndanda. Abate Siegfried alitimiza utume wake mkubwa ambao Mwenyezi Mungu alikuwa amemuitia hapa duniani akiwa na umri sasa wa miaka 92. Miezi michache iliyopita, wakati abate wake alipomtaka aandike muhtasari wa maisha yake, Abate Siegfried alianza kwa kutoa muhtasari wa maisha yake ya utotoni. Alianza kwa kuandika hivi: wazazi wangu Joseph na Hedwig Hertlein walikuwa wakulima wadogo huko Schwanfeld, Ujerumani, kijiji chenye historia ya zamani sana karibu na Schweinfurt, kaskazini mwa Bavaria, Ujerumani, umbali wa kilomita 20 kutoka abasia ya Wabenediktini wa Münsterschwarzach. Walifunga ndoa mwaka wa 1920 na kupata watoto wanane, wasichana watatu wakifuatiwa na wavulana watano. Anaandika, nilikuwa wa saba, nilizaliwa tarehe 12 Machi 1931 nikiwa wa nne kati ya wavulana, na nikafuatiwa na mdogo wangu Robert mwaka wa 1940. Nilibatizwa katika kanisa la kijijini na wazazi wangu walinipa jina la Oswald. Anaendelea zaidi kueleza jinsi maisha yalivyokuwa magumu wakati wa vita ya pili ya dunia, ambapo baba yake na kaka zake wakubwa walilazimika kwenda vitani kupigana. Kisha anaendelea kusimulia juu ya kuvutiwa kwake na maisha ya utawa alipojiunga na abasia ya Münsterschwarzach mnamo Septemba mwaka 1946. Kijana Oswald alipewa jina jipya la utawani Siegfried, na mara moja akaanza kusoma falsafa huko St. Ottilien na baadaye Würzburg. Julai mwaka 1958 alipewa daraja ya upadre. Ndoto yake kuu ilikuwa kutumwa mara moja kama misionari huko Afrika. Lakini abate wake wakati huo alikuwa na mpango tofauti kwa ajili yake. Alimtaka asomee masuala ya misioni, misiolojia, na baadaye aje afanye kazi utawani kama msimamizi wa shughuli za kimisionari za utawa wake. Ni kwa sababu hii Padri Siegfried wakati huo mwaka 1959 alikwenda chuo kikuu cha Münster, akawa chini ya profesa wake maarufu Thomas Ulm. Profesa huyu alikuwa ametokea abasia ya Mtakatifu Ottilien, lakini kutokana na afya iliyozorota ya profesa yule, Padre Siegfried alihamia Würzburg ambako alipata shahada yake ya udaktari mnamo Februari mwaka 1962.
Hata kabla ya kuiona Afrika, moyo wake na akili yake yote kila mara ilikuwa ikiwaza kuhusu Afrika. Na si ajabu tasnifu yake ya udaktari ilikuwa kuhusu jinsi Ukristo na umisioni unavyoonekana katika fasihi ya kisiasa ya kisasa zaidi ya Kiafrika. Baadaye mwaka 1962 abate wake alikubali kumtuma Ndanda kwa muda wa miaka 3 tu. Kwa tendo hilo, ndoto yake ilianza kufufuka tena ya muda mrefu ya Padre Siegfried kutumwa Afrika, na ilikuwa inatimia. Katika mwaka wake wa kwanza Tanganyika ya wakati huo, Padre Siegfried alifanya kazi kama paroko msaidizi wa parokia ya Nanyamba kwa mwaka mmoja, na baada ya mwaka 1963 aliitwa Ndanda kufanya kazi ya mradi wa kutayarisha vitabu vya kufundishia dini maarufu wanaokumbuka vitabu vya watoto wa Mungu. Mapadri wengine waliofanya kazi pamoja naye katika mradi huu walikuwa Padri Polycarp ambaye ni mchoraji ambaye ameshafariki na alikaa hapa kwetu Ndanda, na mwingine alikuwa Baba Sebad ambaye sasa ni mgonjwa amepumzika hospitalini. Na mradi huu ulifanikiwa sana hivi kwamba vitabu vilivyochapwa vilisambazwa sio tu Tanganyika wakati huo, bali nchi ya Kenya, Uganda, Zambia na Zimbabwe. Mwaka 1963 kwa ombi la aliyekuwa paroko wa Ndanda wakati ule, Padri Ulrich, alikubali kupokea kigango cha Nangoo ambapo kilikuwa na Wakristu kama 600 hivi. Pale Nangoo, Padri Siegfried alipata nafasi ya kushiriki maisha ya watu na kujua mila na desturi zao. Na pale Nangoo, kadiri ya masimulizi yake, alijua siri nyingi za unyago, desturi za mazishi, mambo ya uchawi na upiga ramli. Alijipatia marafiki wakubwa, ambao rafiki mkubwa ambaye watu wanamfahamu wa Nangoo watamkumbuka, Mwenye na Mwerene. Kwa kazi kubwa aliyoifanya na kutokana na ushirikiano uliopata pale Nangoo, kigango kilikuwa mpaka kikawa parokia kama ilivyo ndani ya jimbo la Katoliki la Mtwara. Aliendelea kuwa paroko hata baada alipochaguliwa kuwa abate wa Ndanda. Baada ya uzoefu huo wa kwanza wa umisionari hapa nchini Tanzania, Padre Siegfried alirudi utawani kwake Ujerumani. Alipokea changamoto, alikutana na changamoto mpya na kubwa zaidi, kusomea masuala ya kimisionari kwa lengo la kuwa profesa wa chuo kikuu. Katika kutekeleza hilo, alifika Tanzania tena kwa ajili ya kufanya utafiti ambao mwishoni alichapisha kitabu kiitwacho Njia Bora za Kumhubiri Kristo. Uprofesa wake aliupata kutoka chuo kikuu cha Würzburg mwaka wa 1974. Haya yalikuwa mafanikio makubwa sana kwake. Idara ya misiolojia ya chuo kikuu cha Munich ilimpa nafasi ya kukirithi kiti cha profesa kilichoachwa wazi kuanzia Juni mwaka 1976. Mpango huu wa kukirithi kiti kile cha kuwa profesa haukutimia, kwani Padre Siegfried alifanya ni kosa lakini lenye bahati la kuja tena Tanzania kwa ajili ya utafiti mdogo kuhusu historia ya uchungaji hapa nchini Tanzania. Wakati yeye anamalizia masomo yake tarehe 23 Septemba mwaka 1975, Abate Victor aliyekuwa abate wa Ndanda mwaka huo akiwa likizo Austria alikufa kwa kugongwa na gari barabarani. Na ili kuziba pengo lake, jumuiya ya Ndanda ilimchagua Padre Siegfried kuwa abate wake watatu. Hii ilikuwa ni tarehe 4 Februari mwaka 1976. Kwa uchaguzi huu, ndoto zake za kuwa profesa katika chuo kikuu cha Munich huko Ujerumani zilikwisha. Padre Siegfried alikuwa abate wa kwanza wa Ndanda ambaye hakuwa askofu. Kwa uchaguzi huo, Ndanda ilianza njia mpya kabisa ya matumaini, mabadiliko na maendeleo, si tu kama kituo cha kimisionari kama ilivyofahamika zamani, bali pia kama jumuiya kamili ya watawa, yaani utawa wa Abasia ya Ndanda. Chini ya uongozi wake, vituo vipya vya misioni vilifunguliwa kaskazini mwa Tanzania, hasa katika majimbo ya Mbulu, Tanga, tukikumbuka hasa katika parokia ya Handeni kule Tanga. Na Abate Siegfried alifaulu kuwashawishi maabate wengine kule Abasia za Ulaya kuimarisha jumuiya ya Ndanda kwa kutuma wamisionari wapya, brothers 6 na mapadri 4 walifika pia. Aliendelea kuimarisha miradi na karakana mbalimbali kwa kukarabati na kujenga majengo mapya. Tukikumbuka Ndanda Mission Press ilipata jengo jipya tena pamoja na mashine mpya wakati huo. Ilikuwa katika wakati wake pia mradi wa umeme, yani umeme wa nguvu maji, Ndanda Hydropower, ambayo mpaka leo ndio tunaitumia saa hizi hapa, ilianzishwa. Hii iliwezesha Abasia, hospitali, nyumba za masista wa Tutzing na Ndolo na nyumba za wafanyakazi wakati huo kuunganishwa kwenye umeme wa uhakika kutoka katika Ndanda Hydropower. Abate Siegfried alitazama yote aliyoyafanya na akaona yote yalikuwa yanaenda vizuri na mazuri, tena ni mazuri kuliko alivyotegemea. Mwishoni aliona maono yake, aliwaambia watawa wenzake, tupokee sasa vijana wa Kitanzania ili wawe pamoja nasi, wajifunze kutoka kwetu na kuendeleza kazi ya umisionari tuliyoianzisha. Anaandika hasa tarehe ya 18 Juni mwaka 1989 walipiga kura ya mwisho katika jumuiya iliyopigwa na waliokubali 90% ya wajumbe walikubali kuwa na nyumba ya malezi huko Uzbek, nyumba ya malezi hapa Ndanda kwa sasa, na kisha kuwapokea watawa vijana wa Kiafrika wa nadhiri za muda ndani ya Abasia. Kwa uamuzi huu, Abasia ya Ndanda iliweza kuweka njia bayana kuhusu siku zake za mbeleni. Alikuwa mtu kiongozi mwenye maono ya mbali, visionary leader. Tunakumbuka Padri Thomas Easterman, Padri Hildebert Watt na Padri Dionis ambaye alikuwa abate baada yake, walipokea wajibu mkubwa wa kuwa walezi wa vijana wa Kitanzania wa kwanza mwaka huo 1989. Kati ya vijana hao wa kwanza ni pamoja na Bruda Yohanes Mango ambaye sasa ni subprior na Bruda Polycarp Mrope ambaye sasa yuko tume huko Sakarani Tanga, na wengine mpaka kufikia sisi wadogo tulifuatia baadaye. Na kama kuna uamuzi mgumu wa kuthubutu na kusonga mbele na kuimarisha jumuiya ya kitawa na uliokuwa wa maana na wa kijasiri, to take risk, aliyofanya abate huyu ulikuwa ni huo hapo, kupokea vijana wa Kitanzania katika utawa wa Ndanda, ama sivyo tusingekuwepo Abasia hii siku ya leo. Hapa Abate Siegfried alitumia nafasi yake kama mtu wa busara kubwa, hekima na akili nyingi mwenyewe kuona mbali na kufanya jumuiya iendelee tena. Tunamshukuru Mungu kwamba alifanya maamuzi hayo, na bila yeye utawa wa Ndanda usingekuwepo ulivyo hivi sasa. Mwaka 2001 baadaye alijiuzulu Abate Siegfried akiachia uongozi kwa abate mwingine. Alienda Marekani kwa muda, baadaye alirudi Abasia na kuishi maisha ya matulivu kama mtawa mnyenyekevu na mwaminifu licha ya uprofesa wake. Na fundisho kubwa sana kwa viongozi wastaafu wa mashirika yetu ya kidini ni hilo alilofundisha yeye. Alipokea kazi ya kuangalia chumba cha kutunzia kumbukumbu na ametumia muda wake mwingi kuwafundisha watawa vijana. Kwa wale aliyotufundisha, tunakumbuka akisisitiza hasa nidhamu ya kitawa, Na pia akituachia msemo mmoja unaosema fuata utaratibu na utaratibu utakulinda. Kwa kushirikiana na Abate Joel wa Newton Marekani, Abate Siegfried aliweza kuchapisha juzuu 4 vitabu vya historia ya Ndanda ambavyo vipo mpaka leo. Amekuwa mchangiaji mkubwa na umuhimu sana katika ustawi wa hospitali ya Ndanda tunayoiona hii leo. Hivi hospitali na chuo Ndanda COHAS imepoteza mtu aliyetoa mchango mkubwa sana kwa taasisi hiyo. Wakati wa uzinduzi wa hivi karibuni wa idara ya wagonjwa ya magonjwa ya nje OPD na EMD Emergency Department ya hospitali ya Ndanda, aliwahi kuulizwa na alihudhuria. Abate Siegfried alipewa nafasi ya kusema neno na alisema hivi: ninapoona haya yote, yani maendeleo ya sasa ya Ndanda, nafurahi sana. Na sasa naweza kwa amani nikijua, naweza kufa kwa amani nikijua kwamba tulichoanzisha hakikufanyika bure. Ni furaha hii, furaha ya milele tunayomtakia baba yetu mpendwa wetu, abate wetu, mwalimu wetu na kielelezo chetu bora cha maisha ya kimisionari na ya kitawa, maisha ya sala, kazi, kuwa na furaha na mapendo, uvumilivu, kufuata ukweli kama mtawa wa karne hii yenye changamoto nyingi, na daima tunasema sala na kazi. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Viuzeni, viuzeni mlivyo navyo, mkavitoe sadaka, kwa kuwa mnajiwekea hazina yenu mbinguni. Kwa kuwa mnajiwekea
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakutolea kwa unyenyekevu dhabihu hii, tukiomba rehema yako kwa ajili ya wokovu wa mtumishi wako Abate Siegfried OSB, na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye Mwokozi mwema, tunakusihi umjalie ili amfikie na kumuona yeye aliye hakimu mwenye huruma, anaishi na kutawala milele na milele. Bwana we nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu. Tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Ingawa tunastahili kufa, lakini unatuhurumia kwa neema yako, kwamba tukisha kuangamizwa na mauti kwa sababu ya dhambi, tunakombolewa kwa njia ya ushindi wa Kristo na kuitwa tena pamoja naye kwenye uzima. Kwa hiyo sisi pamoja na nguvu za mbinguni tunakutukuza daima hapa duniani, tukisifu bila mwisho adhama yako kuu kwa sauti kuu.
Bwana kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tunakutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akishukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujaza Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili moja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Joseph mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, Mtakatifu Benedict na Mtakatifu Scholastica, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kulimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na Baba Askofu wetu Titus Mdoe, lakini pia maaskofu wetu walioko pamoja nasi siku hii ya leo, na maaskofu wote, makleri na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Sikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani.
Umkumbuke mtumishi Wako Abate Siegfried OSB uliyemwita kwako kutoka dunia hii, umjalie kwamba yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika ashiriki ufufuko wake, siku ambapo ataufufua wafu katika miili yao kutoka duniani na mwili wa utukufu wake. Pia wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu. Maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na kukusifu bila mwisho. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala sifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama ondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Mwili wa Kristo.
Tuombe. E Bwana Mungu, mwanao ametuachia komunyo pamba katika sakramenti ya mwili wake. Kwa nguvu ya chakula hiki upende kumjalia ndugu yetu Baba Abate Siegfried OSB afike kwenye karamu ya milele ya Kristo anayeishi na kutawala milele na milele.
Kristo tumaini letu. Sasa ni wakati wa kutoa salamu za rambirambi, lakini wote tungependa kila mmoja aongee, lakini basi wataongea wachache.
Kristo. Basi kama tulivyotangaziwa, sasa tutapata salamu za rambirambi kwa wawakilishi wachache kwa niaba ya sisi sote. Basi nitataja makundi ya uwakilishi. Nafasi ya kwanza nitamkaribisha Baba Askofu Titus Mdoe, Askofu wetu wa Jimbo Katoliki la Mtwara kwa niaba ya maaskofu wote. Baada ya yeye tutamkaribisha pia Abate Octavian Tokahanga ambaye anawakilishia maabate wa Benediktini wote. Baadaye yeye ataongea kwa niaba ya maabate wenzake. Lakini tutamkaribisha pia mama mkuu wa Tusi Ndanda atakayeongea kwa niaba ya wakuu wa masista, mashirika ya masista. Na baadaye tutamkaribisha kiongozi wa serikali. Kwa namna pekee tutamkaribisha mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Ndanda, Mheshimiwa Cecily Mwambe, atakaye pia mkaribisha mkuu wa wilaya, baadaye mkuu wa mkoa pia kwa salamu za rambirambi.
Karibu Baba Askofu.
Mheshimiwa Baba Abate na ndugu zangu wote mlioko hapa, tumsifu Yesu Kristu. Basi kwa niaba ya wanamtwara wote jimbo la Mtwara, napenda kuchukua nafasi hii kutoa pole nyingi sana kwako binafsi Baba Abate pamoja na ndugu wote wa Abasia hii ya Ndanda na ndugu wote wa Benediktini mahali popote walipo kwa kuondokewa na mpendwa wetu Abate Siegfried. Poleni sana. Tumeguswa sana na kifo hiki na tuendelee kumwombea Baba Abate. Tumesikia historia yake, mengi ambayo ameyafanya kama misionari na kama kiongozi kwa niaba ya shirika. Sisi wote tumefaidi matunda ya kazi za misionari, tumefaidi matunda ya vipaji vyao binafsi binafsi kama hiki cha huyu baba. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha yake na tuendelee kumwombea. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Basi maaskofu pia wanatoa salamu nyingi sana, wametuma salamu hizo za pole, na daima wanasema wanathamini sana kazi ambazo wamisionari mmezifanya, na kwa namna ya pekee wamisionari wa Ndanda, poleni sana.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu Damian Dallu, Washamu Askofu, Mheshimiwa sana Baba Abate Christian Tem, waheshimiwa mapadre, wakuu wa mashirika na wengine mliopo hapa, poleni sana wote kwa msiba huu wa baba yetu mpendwa Siegfried. Kwa niaba ya waheshimiwa maabate labda na kwa jumuiya zote za Benediktini, Mheshimiwa Abate, tunakupa pole sana. Najua kila mmoja sehemu mbalimbali wamesha kutumia salamu hizo, lakini basi kwa niaba yao mimi ambayo nimewakilisha hapa, tumeshuhudia na kusikia historia yake ya Mheshimiwa sana Abate Siegfried. Amekuwa misionari kweli kweli katika abasia hii na ukanda huu wa kusini. Tunamshukuru kwa yote aliyofanya katika eneo hili na hasa kama misionari Benediktini waliotuletea imani hiyo huko kusini. Tunamwombea ili na sisi tulioinjilishwa naye katika sehemu mbalimbali na kwa nafasi mbalimbali, basi tuchukue yale aliyoturithisha na kuweza kuendelea kuyaeneza na kuyaishi katika maisha yetu popote pale tulipo. Mungu amstareheshe na mjalie pumziko la milele. Poleni sana. Mungu aendelee kumjalia furaha na amani huko aliko.
Karibishe mama mkuu wa Tutzing kwa niaba ya masista wote.
Mheshimiwa sana Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Songea, Wahashamu maaskofu wote, waheshimiwa mababa abate wote mlioko hapa, Mheshimiwa sana Baba Abate Christian Temu, waheshimiwa mapadre, watawa wa mashirika mbalimbali mlioko hapa na Wakristo wenzangu wote. Kwa niaba ya wanafamilia wa masista wa misionari wa Benediktini wa Tutzing pamoja na wanafamilia wa masista wote wa Jimbo Katoliki la Mtwara, tunapenda kutoa pole nyingi sana kwako Baba Abate pamoja na wanafamilia wote wa mabruda wa Benediktini wa Bikira Maria Msaada wa Kristo hapa Ndanda. Sisi binafsi, Baba Abate Siegfried amekuwa kwetu ni kiungo muhimu sana katika maisha yetu. Amekuwa mwalimu wetu, amekuwa mlezi, amekuwa baba, amekuwa mambo mengi kwetu sisi. Tunasikitika kwamba tumempoteza. Amekuwa kwetu kama mshumaa ambao umewaka mpaka umemalizika, lakini tuna imani kwamba mshumaa huu unaendelea kuwaka huko mbinguni. Nina imani kwamba baba huyu kwetu amekuwa ni mwamba, amekuwa ni msimamizi mkubwa katika maisha yetu na amekuwa mtetezi wetu, lakini tunaamini kwamba anaendelea kuwa mtetezi wetu huko mbinguni, na sasa atatutetea kwa nguvu kubwa zaidi, kwa sababu anakuwa hana mipaka. Kwa hiyo tusiogope sisi kundi dogo tuliobaki, kwa sababu tuna mwombezi mkubwa sasa mbinguni, akiungana pamoja na baba zetu na mama zetu walioanzisha maisha haya ya Kibenediktini hapa Ndanda. Kwa hiyo ameungana na jeshi kubwa huko mbinguni, na leo hii tunapomzika, basi jeshi hilo la mbinguni wako pamoja nasi, wanatuombea, wanatusindikiza na wataendelea hivyo katika maisha yote. Asante sana na pole sana Baba Christian Temu.
Mwenyekiti halmashauri walei jimbo la Mtwara, kwa niaba ya walei wote kwa dakika moja.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa jimbo letu la Songea, Jimbo Kuu la Songea, mababa maaskofu, Baba Christine, kwa niaba ya halmashauri ya walei, lakini kwa niaba ya walei wote wa ukanda wetu wa Jimbo Kuu la Songea, tunakupa pole. Tunatambua wazi ya kwamba mmoja wa washauri wako, babu yetu Abate Siegfried, amekuacha. Lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tutaendelea na sisi kuweka katika sala zetu ili basi aendelee kukupa nguvu kutekeleza yale yaliyokuachia. Tumsifu Yesu Kristo. Raha ya milele umpe Bwana, milele umwangazie, apumzike kwa amani.
Basi nimkaribishe mbunge na yeye kwa kifupi atamkaribisha mkuu wa wilaya na mwisho mkuu wa mkoa.
Tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Songea, Waheshimiwa maaskofu wote, Baba Tito mbunge, askofu wetu wa jimbo la Mtwara, Abate Temo, Abate Wandanda, ndugu zangu mapadri, watawa, walei wote wetu wa mkoa, Lakini pia mbele yetu tunaye Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Masasi Geoffrey Mwambe. Usimame pale ulipo na usalimie kule kule. Nashukuru sana. Kwa namna pekee sana nilipopokea taarifa za kifo cha Baba Abate, nilijiambia kwamba nitahakikisha narekebisha ratiba yangu ya kazi za wananchi ili niweze kuhudhuria. Mara mwisho nilipata nafasi ya kukutana naye wakati tunafanya uzinduzi wa jengo la VIP pale hospitalini, na mimi ni shuhuda wa maisha yake marefu na mazuri hapa Ndanda, na nina hakika zaidi ya 90% ya watu walioko hapa leo Ndanda, kwa namna moja ama nyingine, Baba Abate Siegfried ametugusa. Tumepata taarifa kuwa kwenye historia yake fupi amekuwepo Ndanda toka mwaka 76, wengine tukiwa vijana wadogo kabisa, na wakati huo tulikuwa tumuelewi sana, lakini tulikuwa tunavutiwa tunapokuja kanisani kusali kwa sauti yake nzuri. Kwa hiyo tukisikia leo kuna misa ya Baba Abate, vijana wengi sana wadogo tulikuwa tunakuja ili kuweza kumsikiliza na mahubiri yake mazuri. Tulipata komunio wengi kwake, kipaimara na hatimaye maisha yetu ya kawaida ya hapa Ndanda alikuwa anatusaidia sana. Mara ya mwisho aliniasa mimi mwenyewe binafsi tulipokutana, na alikuwa na abate mstaafu Dionisi wakati wa uzinduzi, tulikuwa na father pale, akasema kwamba hakikisha katika maisha yako unaacha historia ili wale ulioacha nyuma yako waweze kukukumbuka katika uongozi wako. Lakini pia nimshukuru Mungu nimepata nafasi ya kuja kumzika, kwa sababu aliniambia kutokana na majukumu mengi ulionayo na mimi nitakufa karibuni. Ili neno alikuwa akilitamka kila mara, na alikuwa anasisitiza kwamba ametimiza wajibu wake hapa duniani, kila siku anamuomba Mungu afe. Na hayo maneno aliyarudia mbele yangu, na siku hiyo tulikuwa na baba yetu administrator pale, basi tulishia kucheka kwa sababu mara nyingi binadamu wakiongea habari za kufa sio rahisi sana sisi wengine kuyapokea. Nimshukuru sana kwa maisha yake kwa niaba ya watu wa jimbo la Ndanda, lakini na Wakristo walioko eneo hili ambao hawajapata nafasi ya kusema neno lolote, kama ambavyo nilisema kwa zaidi ya 90% sisi tuliguswa na maisha yake, hasa zaidi na ndugu zetu wa Nangoo, kwa sababu sehemu kubwa ya maisha yake pia amekuwa akiyatumikia katika parokia ya Nangoo ambayo iko kwenye jimbo la Ndanda. Nashukuru sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikuombe ili nawe uweze kusema neno na baadaye mkaribishe mkoa. Binafsi nashukuru sana kama ambavyo nimesema wakati wote na nimeyaishi na nitaendelea kujifunza. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, karibu sana na asanteni kwa kunisikiliza.
Tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu Mkuu. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu Jimbo Katoliki la Songea, mababa askofu, abate wa Abasia hii ya Ndanda, waheshimiwa mapadri na waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Na mimi nichukue nafasi kutoa pole sana kwa abasia hii kwa kuondokewa na kipenzi chetu ambaye tumeishi naye hapa muda mrefu na ametuletea maendeleo mengi. Kama mkuu wa wilaya, kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Masasi, tunatoa pole sana kwa Baba Abate, lakini tuna furaha kwamba yale ambayo alikuwa ameyafanya hapa, kuanzia shughuli za kiroho kwenye hospitali yetu hapa Ndanda, majengo mbalimbali na huduma mbalimbali, tutaendelea kuzifaidi sisi ambao bado tuko hai. Ombi langu kwenu wana Masasi, wana Ndanda, pale tunapoweka nia zetu za kuwaombea wale waliotangulia mbele ya haki, tusimsahau na Baba Abate mstaafu ambaye ametangulia mbele ya haki. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nichukue nafasi kumkaribisha Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Mtwara aje naye kutoa salamu zake.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Masasi ndugu yangu Kanon, mbunge wa jimbo la Ndanda Mheshimiwa Cecil Mwambe, mbunge wa jimbo la Masasi Mheshimiwa Geoffrey Mwambe, mwenyekiti wa halmashauri Mzee Wambura, Mhashamu Askofu Mkuu Damian Dallu, Jimbo Kuu Katoliki Songea, Mhashamu Askofu Titus Mdoe, Jimbo Katoliki Mtwara, Mhashamu Askofu John Ndimbo, Jimbo Katoliki Mbinga, Mhashamu Askofu Philbert Mhasi, Jimbo Katoliki Tunduru Masasi, Mhashamu Askofu Wolfgang Kiza, Jimbo Katoliki Lindi, Mhashamu Askofu James Almas, Anglikana Masasi, Abate Christian Tem, Abasia ya Ndanda, Abate Octavian Masingo, Abasia ya Hanga, watawa, mapadri, viongozi wa serikali, wanakwaya, waamini, waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Naomba nianze kwa kutoa salamu za pole za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, wananchi wote wa mkoa wa Mtwara. Baada ya kupokea taarifa za msiba huu, nilimjulisha akanitaka niwafikishie salamu zake za pole nyingi, haswa kwa wana Ndanda. Lakini pia naomba mpokee salamu za Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango, na yeye anaungana na wananchi wa Mtwara katika kuomboleza msiba huu. Aidha, kwa aina ya kipekee sana pia pokeeni salamu za pole kutoka kwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alikuwa na ziara aliyoikatisha tarehe 8, siku ambayo msiba huu umetokea, kwa ajili ya majukumu mengine ya kitaifa. Nilimjulisha kwa sababu pia alikuwa na ziara ya kufika kwenye eneo hili la Ndanda kuja kuangalia shughuli za kimaendeleo zinazofanyika. Naye anatoa salamu nyingi za pole kwa wana Ndanda, wana Mtwara, lakini kwenye abasia hii ya Ndanda. Lakini kwa niaba yangu na wananchi wa mkoa wa Mtwara pia naomba mpokee salamu zetu za pole nyingi kutokana na msiba huu mkubwa na mzito uliowakuta wananchi wa Mtwara, lakini kwenye eneo hili la Ndanda. Tumesikia historia ya wasifu wake uliotukuka na shughuli alizozifanya. Kwangu mimi naangalia kutoka mwaka 1931 aliyozaliwa. Kipindi hicho tulitoka kwenye vita kuu ya kwanza ya dunia na tukawa tuko kwenye vita ya pili ya dunia. Ukitazama kipindi kile, vijana wengi nje ya taifa hili la Tanzania, kwa maana ya Ulaya, walishiriki kwenye vita kama wapiganaji, na kwa hakika ungeliweza kusikia ndani ya wasifu huu kwake kama sehemu ya washiriki, lakini hilo halikutajwa kwa sababu alitaka kutumia kipawa chake alichompa Mwenyezi Mungu kuhakikisha anaenda kuyaponya makovu ya wale wote walioshiriki kwenye vita vile kwa kuwapatia huduma ya kiroho, na ndio maana yawezekana aliamua kuyatumikia maisha yake yote kama mwanadini na mfia dini, na hapa tumeona ushuhuda mbalimbali. Lakini ukiacha hilo, tunaona mapenzi yake makubwa kwa Afrika, lakini sio Afrika yote, haswa Tanzania. Amekuja katika umri mdogo mwaka 1976 kama ilivyosemwa, lakini kazi nyingi na kubwa amezifanya kwenye taifa hili. Ukiacha moral effect ambayo ameingiza kwetu sisi, Lakini pia kuna material effect ambazo zimetajwa. Imetajwa hapa Ndanda Press, lakini umetajwa umeme ambao tunaendelea kuutumia mpaka leo. Kwa kweli tumempoteza mzee muhimu kwa taifa hili, lakini muhimu kwa mkoa wa Mtwara. Niungane nanyi kuwapa pole nyingi na kuwatakia uvumilivu katika kipindi hichi kigumu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, neno lake lihimidiwe.
Karibishe Baba Abate Christian Temu kwa neno la shukrani.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu wetu pamoja na mababa maaskofu mliopo kutoka majimbo yenu mbalimbali, mapadre wenzangu na watawa wenzangu mliopo, pamoja na wageni wote na Wakristo wote mliopo, kwa namna ya pekee ndugu zangu wa Benediktini kutoka abasia zinginezo, ndugu zangu majirani zetu, Wakristo wetu wanaotoka Pandana na maeneo ya jirani, kwa niaba ya ndugu zangu abasia, mapadre na mabradha wetu, ningependa kuchukua nafasi hii tunapokamilisha misa hii kutoa shukrani za moyoni kabisa kwa kutushika mkono katika kipindi hiki cha majonzi. Tulivyopeleka taarifa baada ya mzee wetu kutuacha, wengi waliguswa, wengine wamekuja kututembelea na kuongea nasi, wengi zaidi wametutumia emails, lakini pia messages WhatsApp na messages zingine. Lakini kwa namna ya pekee leo hii umati huu, kwa mapendo yenu makubwa na heshima yenu kubwa mnayoonyesha, mmekuja kutushika mkono. Sisi wanaabasia hatuichukulii hii kirahisi kirahisi. Mababa maaskofu wetu kwa namna pekee sio watu ambao hawana wajibu mkubwa, ni watu ambao wanashughulika, na nina uhakika na ninaamini na nina mifano pia. Wamekatiza mambo mengine, wameahirisha ratiba zingine, wengine wamesafiri zaidi ya kilomita 500, 600 kuja hapa. Lakini pia nikiwaangalia ndugu zangu wa Ndima kutoka kule Sumbawanga karibu na Kongo, kilomita sijui 1400 mpaka huko. Hatuchukulii kirahisi rahisi. Tunataka kupokea salamu zenu za pole, pole zenu kwa moyo wa dhati na wa heshima kabisa. Hivyo hivyo kwa waheshimiwa viongozi wetu wapendwa serikali, tukianza na mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, DC wetu, mbunge wetu na viongozi wengine wa serikali mliopo, hatuchukulii uwepo wenu kirahisi rahisi tu. Ninyi mna majukumu makubwa, lakini mliosikia huku kuna machozi, mmeamua kuja kushirikiana nasi kutufuta machozi yetu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa DC wetu na Mheshimiwa ndugu Cecil mbunge wetu, nataka kusema asante sana kwa kutuchukulia makini, kutuchukulia serious na kuchukua muda wenu kuja kwetu. Hivi karibuni nilikuwa huko Sumbawanga na katika tukio la kule, ilikuwa tukio la watawa wa kule, alikuwepo pia mkuu wa mkoa wa pale Makongoro Nyerere, na kule Rukwa hapa Mtwara, matukio kama haya ya kikanisa wakuu wa mikoa wapo, na hii inadhihirisha ile dhana kwamba kanisa na serikali tuko pamoja katika kujenga amani na kusimamia ujenzi wa taifa hili. Na hii hatuichukulii kwa maneno maneno tu, viongozi hao, iwe Rukwa mwisho wa Tanzania kule, lakini mwisho mwingine wa nchi huku, viongozi wetu tunaichukulia serious. Napenda kuwashukuru na kuwashukuru viongozi wengine wa serikali yetu. Sisi tunataka tu kusema asante. Mzee Sigi kwa bahati nzuri sana hakuwa mtu wa kuugua ugua, alikuwa ana afya nzuri kimsingi, hakuwa mtu wa kulazwalazwa. Lakini siku za mwisho hapa ilimpasa kwenda hospitali. Hivi kuna manesi, madaktari na ndugu mbalimbali ambao walishiriki kumsaidia, kumtunza, kumsaidia.
Tunataka kutambua mchango wao mkubwa na kutoa shukrani kubwa kwa wale ambao huko hospitalini walishiriki katika kumsaidia na kumsindikiza katika muda wake wa mwisho. Hapa nyumbani, sababu alikuwa mdhaifu, ndugu wengi walishiriki katika kumtunza na kumsimamisha, na ningependa kutambua mchango mkubwa wa Baba Abate Dionis, abate mwenzake mstaafu, ambaye karibu kila siku amekuwa kama yaya wake. Mzee mwenzake, abate mstaafu mwenzake, amekuwa kama yaya wake, kumsindikiza huko juu kuogelea, lakini kumfuata chumbani kuhakikisha kwamba hali yake ni nzuri. Baba Dionis, tunataka kusema asante. Nilivyokuwa naandaa neno hili nilikuwa najiuliza, hivi mimi nitakapostaafu, abate mstaafu, abate atakayenifuata atanitunza hivi hivi? Sijui, nitaona mambo, mimi sijui, tutaona. Pamoja na Baba Dionis, Brother Yohanes amekuwa pia ni jirani yake katika mpango wetu wa kukaa pale, kuishi pale. Brother Yohanes pia amekuwa anamsaidia na kumchungulia mzee chumbani kwake, kama ameamka vizuri, anahitaji massage, anahitaji nini. Brother Yohanes, tunataka kushukuru. Lakini pia vijana wetu Brother Jerome na Brother Anton kwa siku za mwishoni hapa wamekuwa sana kwa karibu na mzee Siegfried. Hawa wote tunataka kusema asanteni sana. Sasa tukio hili linarushwa online, liko online na familia ya Baba Sigi pamoja na ndugu zake huko Ulaya, wale wa abasia yake wanatuona na wanatusikiliza. Kwa hiyo ningeomba mniruhusu kwa dakika mbili, nitawaambia neno kwa Kimakonde cha ng'ambo. Kwa hiyo kama hamtaelewa, msubiri tutawatafsiria, lakini ni kwa ajili yao zaidi. Kwa naomba mnivumilie kwa dakika mbili. An unsere Mitbrüder in Münsterschwarzach und besonders an die Familie, Freunde und Wohltäter von Abt Siegfried, die mit uns über das Internet verbunden sind. Abt Siegfried war ein ganz besonderer Mensch. Er ist und wird immer einer der größten Segen unserer Gemeinschaft bleiben. Er war ein Mensch mit Mut, Weisheit, tiefem Glauben und Hochintelligenz. Seine 25 Jahre als Abt haben Ndanda verändert und unsere Abtei zu dem gemacht, was sie heute ist. Abt Siegfried hat mit der Hilfe von seiner Familie, Freunden und Wohltätern hart gearbeitet, um die Mission in Tansania zu unterstützen. Wir danken Ihnen für all diese Unterstützung. Sein Tod bedeutet in keiner Weise das Ende seiner wertvollen Arbeit. Als seine Kinder im klösterlichen Leben sind wir verpflichtet, die Missionsarbeit, die Abt Siegfried begonnen hat, treue weiterzuführen. Auf diese Weise werden wir ihn weiterhin unter uns gegenwärtig machen. Damit hoffen wir sehr, mit Ihnen immer in Verbindung zu bleiben. Sein Tod ist ein Verlust für uns und auch für Sie. Als gläubige Christen wissen wir jedoch, dass Abt Siegfried nicht verloren ist. Er ist am Schoß Abrahams im Himmel und betet für uns. Lasset uns also trotz der Tränen froh sein, denn wir wissen, unser Sigi ist in Jesus lebendig. Möge er in Frieden ruhen. Amen. Wapendwa, baada ya Kimakonde hicho, Na kaujumbe kingine kadogo. Mazishi haya tunavyoendesha, hatutatumia plastiki, hatutatumia maua ya plastiki. Tunataka kutumia maua na majani ya asili, kwa sababu hapa duniani kwetu siku hizi kuna uchafuzi mkubwa sana wa mazingira, na maeneo ambayo tunaona mazingira yanachafuliwa ni kutumia maua katika mazishi, maua ya plastiki, maua yasiyooza ambayo yanachafua mazingira. Tunataka tu kutoa ujumbe kwamba tukitaka kweli kutunza sayari yetu na kutunza mazingira yetu, tunaweza kutumia majani ya miti, maua mazuri tu ya kawaida, tunaweza tukawasindikiza wapenzi wetu, wapendwa wetu vizuri kwenye safari yao ya mwisho. Kwa hiyo katika mazishi haya basi tunatumia maua ya asili kabisa kama mchango wetu katika kutunza mazingira, na tunatamani kuamsha roho hii tunazika kila siku ili tuweze kuachana kweli na mambo ya maplastiki, na kwa sababu hiyo tuchangie katika kutunza sayari yetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Basi kuna matangazo machache kabla sijafanya. Father Amani ana ujumbe kidogo kuhusu hizo kumbukumbu za mzee. Dakika moja tu Father Amani.
Tumsifu Yesu Kristo wote. Sitaweza kufuata ile protocol, mtanisamehe. Basi lengo langu kuambieni, tumesikia mengi kuhusu mzee wetu Siegfried, na mmesikia kwamba ameandika mengi, ni mwandishi mzuri sana, na kama mwalimu, kama profesa aliweka misingi mbalimbali ya kutuelekeza sisi watawa wake katika maandiko, iwe katika uhusiano wetu na serikali au vile vile uinjilishaji wetu katika kanda ya kusini na mahali pengine, na hata asili yetu toka tulivyoanza mpaka tulipo sasa. Kuna vitabu vichache viko pale, hebu ba mdogo changamka, viwili vitatu kuonyesha hapa polipo pale kwenye changamka, unapoweza kuonyesha, mnaweza mkaangalia kule kule. Kuna volume 1 na volume 2 na volume 3 na volume 4, na vile vile kuna vitabu vingine vya ziada ambavyo pengine ungependa kuchukua kwa ajili ya mzee wetu. Na wito wangu ningependa kwa ninyi ambao pengine mpo katika madaraka kama wazee wale na waangalia kule na baba maaskofu huko, ni vizuri kujipatia kitabu kile. Ukikiacha kwa ajili ya wadogo wadogo kule, pengine watashindwa kukimudu. Sitoi bure, ila nauza kwa ajili ya mfano wake, kwa ajili ya kumwenzi yeye. Kwa hiyo ningependa ninyi ambao pengine mnaweza kuzungumza mbele za watu na wenye madaraka, mngevinunua hivyo ili mtuambie ndani kuna nini kuliko mkituachia hapa. Asante, tumsifu Yesu Kristo.
Nimkaribishe sasa Mhashamu Baba Askofu Mkuu Damian Dallu kwa baraka.
Bwana awe nanyi. Mungu Bwana wa mbingu na dunia aliwakusanya ninyi leo ili Mungu wa faraja yote awabariki, yeye ambaye kwa wema wake usio na kifani alimuumba binadamu na kwa ufufuko wa mwanawe pekee amewapa waamini tumaini la kufufuka. Na sisi tulio hai, Mungu atujalie msamaha wa dhambi na marehemu wote awajalie mahali pa mwanga na amani. Sisi sote tunaosadiki kwamba Kristo alifufuka kweli katika wafu, tujaliwe kuishi kwa furaha pamoja naye bila mwisho. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na dunia. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ashukie na kukaa nanyi daima na milele na milele.